Wa Dr. Hamisi Suleiman Hamis ni daktari zamana wa Abdalla Mzee Hospital. Kwa hiyo kwa kupatikana hizi nyumba, kwanza kwa madaktari kwa utoro umepungua sana, kwa sababu kwamba daktari mara nyingi tunakuwa tuna shida kidogo, hasa kwa ambao wanakaa mbali ya hospitali. Mara nyingi labda akitoka hapa hospitali au akiwepo nje huko anaweza kwa mtoro, aweza kwenda katika kliniki nyingine, lakini kwamba tumejengewa yale mazingira kwamba madaktari kwamba wamewekwa ndani kiasi ambacho kwamba ule utoro haupo kabisa, manake umeondoka kabisa, kwa sababu kwamba saa nyingine au daktari anaweza kuwepo chake akasema tu bana, mimi nina shida hii na shida hii, kwa sababu labda usafiri na kadhalika. Lakini kwa sasa hivi kutokana na tupo ndani, kwa hiyo tunajuana sote, kwa ule utoro kwa kweli umeondoka kabisa, yani haupo kabisa. Na saa nyingine ilikuwa kwa shida tu za nyumba, ona hivi kwamba mtu daktari anaweza akatoka hapa akaenda zake Unguja, yani kulikuwa kuna hivyo, tuna shida kama hiyo kwamba madaktari anafanya kazi Abdalla Mzee lakini anaishi Unguja, lakini kwa ile kupata hizi nyumba, kwa hiyo daktari kama amewekwa na familia yake, kwa hiyo wanapatikana na ule utoro umepungua sana. Na isitoshe kwamba hata madaktari kwamba ile nguvu ya kutibu, maanake kwanza tunashukuru kwanza, ukiachia hizi nyumba vile vile kuna ongezeko kubwa la madaktari. Kwa hiyo daktari mmoja kwa sasa hivi, yani kwa sababu kwa idadi kubwa tuliokuwa tunayo hapa Abdalla Mzee tuna maspecialist 7, yani madaktari bingwa 7. Au madaktari bingwa 7 ni local, manake ni sisi ambao ni wazalendo, na vile vile tuna madaktari bingwa wa Kichina 7. Maana tuna fani tofauti ambazo na madaktari bingwa wameongezeka. Na isitoshe kuna madaktari wa kawaida, manake ni general practitioner wako 13. Vile vile kuna manesi 72 na vile vile kuna mahudumu tofauti ambao wanakaa katika hizi nyumba. Kwa hiyo kiasi ambacho kwa madaktari mmoja ana uwezo wa kuhudumia kwa siku hata watu 10 au 15, kwamba ile idadi tofauti na zamani. Zamani kulikuwa kipindi cha nyuma kidogo daktari mmoja manake alikuwa ni general practitioner, alikuwa ni kuna mmoja tu ambaye ni mimi hapa. Lakini kuanzia sasa hivi tuna madaktari wamezidi kutoka mmoja mpaka madaktari bingwa wa 7. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kikubwa sana na kikubwa sana tena kikubwa kwamba kimekuja kwa muda mfupi sana.